Ngoma inaanza pana huyu mwamba ni mwalimu. Mwalimu anatoka zake klabu anakutana na pisi moja imenyoka kinyama. Mwalimu akawa anajikuta anapagawa kinoma na huyu binti. Mwalimu jina lake anaitwa Aksai na huyu binti jina lake anaitwa Lili. Unaambiwa mwalimu akawa anakuja kumbeba binti anamleta nyumbani. Mwalimu akawa anamlala binti unaambiwa, na wawili wakawa wanaingia kwenye mahusiano. Mwalimu kapagawa kinoma na binti unaambiwa. Siku ambayo inafuata mwalimu anaingia darasani kufundisha, anakuja kushangaa kumbe binti ambaye kambeba klabu na kumlala, kumbe huyu binti ni mwanafunzi wake kwenye shule ya sekondari unaambiwa. Mwalimu akawa anapagawa kinyama hata ajui afanyaje. Kamnunua binti klabu, kumbe ni mwanafunzi wake, na mwalimu ndio kapagawa kinoma na binti. Sasa kinachokuja kutokea unaambiwa ilikuwa sio mchezo. Cha kwanza, embu subscribe channel, alafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti na lil name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ikiwa ni moja kati ya majira ya usiku mzito unaambiwa, ikiwa ni nje ya klabu. Pana huyu binti mmoja jina lake anaitwa Lili. Lili akawa anakamata simu anampigia rafiki yake mmoja anaitwa Maya. Binti anauliza, Maya, umeondoka hapa klabu umeniacha peke yangu. Sasa mimi nitaondokaje eti? Na umeondoka na usafiri, alafu mimi sina hata nauli. Maya, sasa Maya mimi nitaondokaje hapa? Maya, huwezi kuamini binti Lili anawasa kweli kweli, ili hata ajue afanyaje manake rafiki yake Maya kamkimbia. Mara ghafla binivu akawa anakuja mwamba mmoja hivi. Basi akawa anamwonea huruma kweli binti. Akawa anamuuliza binti, kuna mtu amekuacha eh? Kwa hiyo unaweza kwenda nyumbani na mimi? Haya mazingira sio mazingira salama kabisa. Unaweza kuja na mimi nyumbani? Haya mazingira ni hatari. Huwezi kuamini binti ile akawa anaogopa ogopa kinoma. Basi mshikaji akawa anamwambia binti yeye ni mtu mzuri tu, anaomba binti aondoke na huyu mshikaji. Na binti Lili anawasa kinoma unaambiwa, manake hana mtu wa kuondoka naye kabisa. Kweli binti akawa anakubali kuondoka na huyu mwamba hata amjue. Huwezi kuamini akawa anakuja kumleta mpaka nyumbani. Ile mwamba anapiga stori kinoma na bibia Lili. Na bibia Lili anajikuta anatabasamu kweli kweli kuja hapa nyumbani kwa huyu mshikaji. Mshikaji akawa anamuuliza bibia anataka nini. Huwezi kuamini bibia Lili hana tamaka, anasema anataka maji tu. Na bibia akawa anamuuliza mshikaji, kwa hiyo nyumba yote ya kifahari unakaa peke yako? Huwezi kuamini mshikaji akawa anasema ndio, na ile wanapiga tu stori na binti wana vibe ile mbaya. Masaa yakasonga mbele, binti akawa anapewa chumba apumzike hapa ndani. Binti Lili akawa anapumzika hapa ndani chumba fulani kizuri kinoma. Majira ya asubuhi na mapema, mwamba akawa anakuja kumwamsha binti. Ile binti anazinduka kachelewa kinoma, anasema lazima niende. Lakini mwamba akawa anasema nikuandalie kifungua kinywa. Mwamba akawa anasema amwandalie kifungua kinywa. Binti akawa anasema hapana, manake binti kachelewa kweli kweli. Basi kweli mwamba aksei, mwamba fulani hivi kanyoka tu, anamwambia binti nisamee, manake jana usiku sikukuuliza unakula nini. Basi mwamba akawa anajitambulisha, jina lake anaitwa Akinsai. Mshikaji ni mwalimu, akawa anampakia binti kwenye gari, anakuja kumpeleka mpaka mazingira ya nyumbani na huyu binti. Unaambiwa binti Lili akajikuta anafurahia kwelikweli, manake huyu mwamba mwalimu kanyoka, ile kamnunulia msosi kwenye gari, na binti Lili anakuja kuletwa hapa ndani aingie mjengoni kwao. Basi binti Lili anafurahia tu, unaambiwa. Kumbuka mshikaji Akinsai hata hajabeba namba kwa bibie, basi ile akawa anabeba namba kwa bibie, na bibie anatoka kwenye gari anaingia hapa mjengoni, ile anamwaga tu Akinsai, huku binti anamshukuru kwelikweli. Binti akaa na zama zake mjengoni. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikani siku kadhaa baadaye, basi Akinsai pamoja na binti Lili wakawa wanakutana wanapata dina. Yani unaambiwa hao wawili wana vibe kwelikweli, penzi fulani hivi halina vipengele tajiri, vipengele labda ulete wewe tajiri. Baada ya kupata dina, huyu mshikaji Akinsai akaja kujikuta anambeba binti, anakuja kumleta mpaka hapa mjengoni kwake. Binti Lili anajikuta anazidi kutengeneza bonge moja la ukaribu na mwamba, na mwamba Akinsai akawa anasema anaomba amwombe kitu binti. Binti akawa anasema hamna shida, we niombe tu. Mshikaji Akinsai akawa anamuomba binti wawe kwenye mahusiano, yani binti awe mpenzi wake na mwamba. Basi binti akawa anakubali. Huwezi kuamini binti pamoja na mshikaji wakawa wanajikuta wanafurahia kwelikweli. Penzi fulani hivi jipya lina siku kadhaa tu, yani vibe kama lote. Ile wanakumbatiana wanageana kisi, binti anajikuta anafurahia kwelikweli. Huwezi kuamini kichote kilikuwa ni kipindi cha likizo. Basi likizo ya mwisho wa mwaka ikawa inaisha.
Shule zikawa zinafunguliwa. Huwezi kuamini binti Lili kumbe ni mwanafunzi bwana. Na binti Lili amekuja kuingia kwenye hili darasa. Wanafunzi wenzake wanamcheka kwelikweli kwamba binti ni kama mgeni kwenye hili darasa, ina maana binti itakuwa amerudia form 4. Wanafunzi wakawa wanamcheka kwelikweli kwamba muone huyu binti, yeye ni mkubwa kuliko sisi, halafu amekaa kwenye dawati langu. Basi hao mabinti wakawa wanamcheka kwelikweli bibie Lili, lakini bibie Lili ya maskini ya Mungu katulia tu. Wanafunzi wanamcheka kweli hapa darasani. Mara ghafla mwalimu akawa anaingia darasani, wanafunzi wote wakawa wanampa heshima yake mwalimu. Mwalimu anafundisha masuala ya uchumi. Huwezi kuamini binti Lili baada ya kumtazama mwalimu anamjua huyu mwalimu ni yule mwalimu ambaye siku zile walikutana naye klabu na akambeba na akampeleka nyumbani. Binti Lili anajikuta anashangaa kweli kweli, lakini mwalimu ya bado hajamuona huyu mwanafunzi. Huwezi kuamini basi mwalimu akawa anaendelea kuandika maswali ya uchumi kwenye ubao, manake mada ya leo hapa darasani watajifunza kitu kuhusiana na uchumi. Mwalimu ameshamaliza kuandika kwenye ubao, anageuka. Mara ghafla anashangaa anamuona huyu binti. Ha, huyu binti si ndio binti Lili ambaye nilikutana naye klabu? Mwalimu kapagawa kinoma, ile kaganda tu unaambiwa. Na binti mwanafunzi Lili naye pia kaganda kapagawa, anashangaa tu unaambiwa. Da, mwalimu yani kama kapagawa hata juu yafanyaje? Ile wanafunzi wanashangaa tu. Mara ghafla mwalimu akanamwambia, wewe mwanafunzi, embu nyanyuka jitambulishe, manake ni kama mgeni hapa darasani. Kwani binti akawa anasimama anajitambulisha jina lake. Binti anasema anaitwa Lili, yeye ni moja kati ya mwanafunzi ambaye huenda akarudia hapa darasani. Mwalimu anamuuliza binti kwa nini amekuja kujiunga na wao kwenye hili darasa. Binti anasema ni kwa sababu zake binafsi ambazo ila anajing'ata tu hata hawezi kuzungumza. Mwalimu akawa anamuelewa. Binti akawa anakaa na mwalimu akawa anauliza swali, wanafunzi wanajua nini kuhusiana na uchumi? Huwezi kuamini kuna mwanafunzi mmoja akawa anajibu ili swali vizuri kwelikweli, na baadaye mwalimu Akinsai akawa anaendelea kufundisha, lakini mwalimu akiwa na mawazo kwelikweli, inakuwaje anafundisha kwenye darasa ambalo kuna mwanafunzi ambaye siku zile alimnunua klabu na akamlala, kumbe huyu mwanafunzi ni mwanafunzi wake hapa darasani. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mwalimu ameshamaliza kufundisha kipindi chake, akawa anakuja kukutana na binti ya mazingira, anamuuliza, binti unanifuatilia eh? Binti akawa anasema hapana, mimi sikufuatilii, mimi nilikuwa napita tu. Mwalimu akawa anamwambia binti, sikia kile ambacho binti nilikuomba sasa hivi hatuwezi kukiendeleza tena. Kwanza binti una umri gani? Binti akawa anasema anakaribia umri wa miaka 22 tu. Mwalimu akawa anasema sikiliza, kile ambacho tulikianza sasa hivi hatuwezi kukiendeleza. Binti akawa anapagawa, kivipi? Kivipi unasema hatuwezi kukiendeleza wakati wewe ulinifuata ulisema niwe mpenzi wako, sasa hivi unasema eti hatuwezi kukiendeleza kivipi? Binti Lili hataki kabisa kumwelewa mwalimu. Mwalimu akawa anamueleza mwanafunzi wake binti Lili kwamba sasa hivi Lili, wewe ni mwanafunzi wangu na haiwezekani kuwa kwenye mahusiano kati ya mwalimu pamoja na mwanafunzi wake. Na ile mwalimu Akinsai akawa anaondoka. Binti Lili amebakia anawaza tu. Mwanafunzi mmoja baadaye akawa anakuja kwa Lili anamuuliza, Lili, mlikuwa mnazungumza nini cha siri na ule mwalimu? Lakini binti Lili katulia tu, hata hajazungumza chochote. Na huyu mwanafunzi akawa anahoji, kwa nini yule mwalimu alivyokuona kule darasani mwalimu akawa anatetemeka kwelikweli kama alikuwa anapagawa na wewe? Kuna nini kinaendelea kati yako Lili pamoja na huyu mwalimu? Ila binti Lili akawa anatulia kimya, ajibu chochote. Na huyu mwanafunzi mwingine ni mbea mbea kweli, akawa anamwambia Lili, nakwambia nitajua tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Binti Lili baada ya kutoka darasani akawa anafunga safari mpaka nyumbani kwa mwalimu. Ili mwalimu anafungua mlango anakuja kushangaa ni binti Lili. Halafu binti anaingia nyumbani kwa mwalimu akiwa na furaha kweli kweli. Ha, mwalimu anashangaa tu, wewe umekuja hapa kufanya nini? Na binti Lili akawa anamuuliza mwalimu, mwalimu, kwani nikosa mtu kwenda kwa mpenzi wake? Mimi nimekuja kwa mpenzi wangu. Mwalimu akawa anasema hapana, hatuwezi kuendelea kuwa kwenye mahusiano. Binti akawa anamwambia mwalimu, ulishaniomba mimi niwe mpenzi wako na mimi ndio nishakuwa mpenzi wako hivyo. Ile mwalimu anashangaa tu, akawa anamuuliza kwanza binti, hadithi yako ni ipi? Basi kweli binti akawa anaeleza kwamba binti wazazi wake walikuwa ni maskini tu na walishapoteza maisha. Mwalimu akawa anauliza kivipi, mbona unasoma shule ya gharama sana? Huwezi kuamini binti Lili akawa anaeleza kwamba anakaa na mjomba wangu pamoja na shangazi yangu. Huyo mjomba pamoja na shangazi yangu ambao ndio mama yake na Maya, na ndio ambao ananilipia ada kwenye ile shule ya gharama. Basi mwalimu akawa anauliza swali, sasa inakuwaje ukawa unaenda klabu? Binti akawa anaeleza kwamba Maya ndio alinishauri mimi niende klabu kwa sababu Maya ni binti mdogo kuliko mimi, akawa anatumia ID yangu kwa sababu na umri wa miaka 21 naruhusiwa kuingia klabu. Kwa hiyo Maya akawa anatumia ID yangu nimpeleke klabu, alafu baadaye ili apate nafasi ya kuingia klabu. Na ile siku ambayo uliniona klabu, Maya alikuwa tayari ameshaondoka klabu, ameniacha peke yangu. Kwa hiyo ulinikuta klabu kwa sababu Maya ndio alikuwa ananipeleka pale klabu. Da, huwezi kuamini mwalimu ile akawa anashangaa kinoma. Basi mwalimu akawa anamwambia binti, cha kufanya sasa hivi zingatia tu masomo yako, maanake unakaribia kufanya mtihani wa mwisho. Lakini Lili akawa anamuuliza mwalimu, ah, vipi kuhusiana na mapenzi yetu? Ile mwalimu anawaza tu, anasema hapana, hatuwezi kuendeleza hiyo sasa hivi, zingatia tu masomo yako. Maskini ya Mungu, binti Lili anakuja kujikuta anakasirika kinoma. Mwalimu, mapenzi yote ambayo nimekuonesha unakuja kuniambia sasa hivi nizingatie masomo yangu? Basi ile binti Lili akawa anaondoka, anakuja kurejea hapa nyumbani kwa shangazi yake. Shangazi yake anamfokea Kinoma binti Lili. Anamuuliza binti alikuwa wapi, manake binti alimtuma sokoni mpaka sasa hivi hajarejea. Unaambiwa shangazi akaa anamgombeza kwelikweli binti Lili, na akaa anamwambia una dakika 10 tu za kuandaa chakula, na kama ukichelewa kuandaa chakula baada ya dakika 10 na kuambia binti Lili utajua kilichomtoa kanga manyoya. Ile shangazi yake na binti Lili ni mkali kwelikweli. Da, maskini ya Mungu, binti Lili akaa anafukuzwa aelekee jikoni, na ile mama shangazi amekaa na huyu mtoto wake Maya, wanamdharau kwelikweli binti Lili, ni maskini ya Mungu. Huko ni upande wa pili kwa mwalimu. Mwalimu majira ya usiku ameingia na wasa tu, manake anamisi kinoma ule binti, lakini anajiambia yule binti ni mwanafunzi wangu, da, sijui itakuwaje, lakini ngoja ngoja nimtumie hata meseji nimuulize binti atakuwa yupo sawa kweli, manake nina mashaka kwelikweli. Mwalimu amekosa usingizi akiwa na mawazo kwelikweli. Mwalimu akawa anaona asintanie, ili akawa anakamata simu yake anaandika teksti. Hi Lili, uko salama? Wasikuamini binti Lili yuko nyumbani, amekaa yuko busy anasoma tu. Akawa anashangaa akatumia hii meseji na mwalimu. Mwalimu akawa anamwomba msamaha binti kwa sababu amemuumiza, amemwambia waachane. Na akawa anamuuliza binti, binti yupo sawa kweli kweli? Binti akawa na reply hii message kwamba yuko salama, lakini alikuwa ameingia kwenye matatizo kidogo. Da, ile mwalimu akawa anawasa kinoma. Basi akawa anakamata simu anamvutia waya binti. Ile mwalimu anajikuta anamjali kweli kweli binti, anamuuliza kama binti yuko sawa. Wasikuamini wakawa anapiga stori. Baadaye binti Lili akajikuta anafurahia tu. Ha, kumbe mwalimu anazingatia eh. Basi binti Lili akawa anajikuta anafurahia kweli kweli, katabasamu fulani hivi. Siku ambayo inafuata mwalimu anaendelea zake kupata kahawa huku akiwa anaendelea kuchati na binti, na binti akiwa pa shule huwezi kuamini anachati akiwa na simu yake anafurahia kweli kweli. Huyu mwanafunzi mmoja akawa anakuja kwa binti Lili anamuuliza, Lili, unachati na nani? Mbona una furaha kiasi hicho? Binti Lili akawa anamdanganya huyu mwanafunzi kwamba anachati na mamangu. Baadaye huyu mwanafunzi akawa anaondoka. Masaa akaendelea kusonga mbele. Binti Lili akiwa darasani, mwalimu Akinsei akawa anaingia kufundisha kipindi chake cha uchumi, lakini mwalimu Akinsei anaingia pa darasani anatetemeka kinoma. Yani mwalimu roho yake kama inampwitapwita tu. Mwalimu ni kama vile haiko sawa kabisa. Mwalimu anaandika hapa ubaoni, lakini mwalimu akiwa anatetemeka kwelikweli. Wasikuamini binti Lili akanajiambia kimoyomoyo, au nifanye kitu, mwalimu itakuwa anatetemeka kwa ajili yangu, ngoja nimtulize. Wasikuamini binti akawa ananyosha kidole anasema samani mwalimu, ili wanafunzi wanashangaa tu, wanasema samani mwalimu wakati mwalimu anaandika. Manake ile mwalimu anatetemeka kwelikweli, na ile wanafunzi wengine wanashangaa tu, kwa nini mwalimu anatetemeka kiasi hiki? Basi huwezi kuamini, baadaye mwalimu akawa anamaliza kuandika, wanafunzi wakawa wanamuuliza mwalimu, mwalimu Akinsei upo sawa kwelikweli? Ili wanafunzi wanabishana tu, manake hawamuelewi kabisa mwalimu. Mwalimu akawa anawatuliza wanafunzi wote, hey, hey, hebu tulieni. Na ile mwalimu akawa anaendelea kufundisha masuala ya uchumi, na baadaye mwalimu akawa anauliza maswali kwamba tumezungumzia masuala ya reflection leo, nani anaweza kujibu? Huwezi kuamini binti Lili akawa ananyosha kidole na ile anakuja kujibu vizuri kwelikweli kuhusiana na reflection. Masaa yakaendelea kusonga mbele, baadaye mwalimu akawa anatoka kwenye kipindi. Yani mwalimu alikuwa na pressure kwelikweli anavyofundisha kule darasani kwa kina Lili, mpaka akiwapa nje mwalimu akawa anawaza tu. Mara ghafla, huwezi kuamini binti Lili akawa anamkumbatia mwalimu, anamkumbatia, anamuuliza uko sawa mwalimu? Mwalimu akawa anasema hapana, hatuwezi kuendelea kufanya hivi kati yangu mimi na wewe, na kile ambacho Lili tulikianza sasa hivi mimi na wewe kinapaswa kuisha. Embu ondoka, mimi na wewe hatuwezi kuendelea kuwa kwenye mahusiano tena, embu ondoka mara moja. Binti Lili akawa anajikuta anaumia kwelikweli. Maskini ya Mungu, binti Lili amekuja amekaa pande hizi kinyonge. Binti Lili akaja kujikuta analia tu anaumia. Pana mwanafunzi akawa anapita anamuuliza Lili, kinaendelea nini? Manake Lili maskini ya Mungu analia tu. Basi mwanafunzi akawa anampoza binti Lili, binti usilie, kama ni shida kusoma mimi nitakufundisha, nitakuwa rafiki yako, usiumie binti, hebu twende zetu tukasome. Kweli huyu mwanafunzi wa kiume akawa anaondoka na binti Lili, wakawa wanaondoka pamoja. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mwalimu amesharejea nyumbani, akawa anamueleza huyu jamaa yake, huyu jamaa yake na mwalimu ni wakili. Basi mwalimu akawa anamueleza jamaa yake kwamba oya, najikuta nimepagawa kinoma na binti mmoja hivi anaitwa Lili, lakini huyu binti nilikutana naye klabu. Cha ajabu siku ambayo naingia kufundisha darasani na kuja kugundua kumbe huyu binti ni mwanafunzi wangu, na kuja kumwambia tuachane huyu mwanafunzi Lili. Yani huyu binti ananing'ang'ania kwelikweli, hata sijui nifanyaje. Hafu mimi mwenyewe mwalimu pia, kila nikijaribu kumsahau huyu binti najikuta nashindwa kabisa. Yani saa zote najikuta namwasa kwelikweli huyu binti. Da, huwezi kuamini wakili akaa anashangaa tu. Kwa hiyo mwalimu umepagawa na huyu binti mdogo anaitwa Lili? Mwalimu akaa anasema ndiyo, manake kapagawa kweli na binti hata hajui afanyaje. Hapa alipo anashindwa kabisa kumtoa kwenye akili yake. Siku ambayo inafuata mwalimu Akinsei akaa anakuja zake shule anaendelea kufundisha. Mara ghafla baadaye, baada ya kumaliza kipindi, anashangaa anamwona huyu mwanafunzi wa kiume yuko na huyu mwanafunzi Lili, alafu wanafunzi wawili wametengeneza bonge moja la ukaribu. Basi mwalimu hiki kitu kikaa kinamuumiza kwelikweli, manake mwalimu ni kama anampenda kwelikweli binti Lili. Ile akaa anachungulia mwalimu anaumia tu, akaa anaona ngoja huyu mtoto Mdogo wa 2000 anawezaje kunifanyia hivi? Ananipigaje tukio kama ile mimi mtu mzima? Ngoja. Unaambiwa baadaye mwalimu akaa anakuja kujitega pande hizi. Na binti Lili akaa anapita, mwalimu akaa anamuuliza, "We binti Lili, yule kijana ni nani? Yule mwanafunzi mwenzako ni nani? Unawezaje kunifanyia hivi we binti Lili? Kwa hiyo unataka kuniumiza eh? Unafanya vile kuniumiza, si ndio?" Huwezi kuamini binti Lili akaa anasema, "Mwalimu, uliniambia tuachane. Sasa hivi unaona wivu nini kuniona mimi niko na mwanafunzi mwenzangu? Embu niache, niache mimi niende huko." Ile mwalimu anamvuta binti, lakini binti anasema, "Embu achana na mimi, achana na mimi niende zangu kimpango wangu." Na ile binti Lili akawa anaondoka tu. Mwalimu anashangaa tu, huwezi kuamini. Kuna wanafunzi wakawa wanashangaa tu, Lili ametoka wapi pande hizi? Wakawa wanamuuliza, Lili umetoka wapi? Hao wanafunzi wakawa wanasema, ngoja, lazima tugundue kitu. Itakuwa kuna kitu kinaendelea kwa Lili hapa shule, tutagundua tu. Baadaye binti Lili akawa anakuja kurejea nyumbani kwa shangazi yake. Shangazi yake anakuja kupewa taarifa kwamba binti ana ukaribu kwelikweli na moja kati ya mwalimu. Huwezi kuamini, mtoto wa shangazi, mtoto Maya amekuja kumsemelea Lili kwa shangazi kwamba Lili ametengeneza bonge la ukaribu na mwalimu. Basi binti Lili akawa anaulizwa, lakini binti akawa anajibu kwamba nimetengeneza ukaribu na huyu mwalimu kwa sababu mwalimu alikuwa ananifundisha jinsi ambavyo napaswa kufanya nikiwa period. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ananifundisha tu shangazi, hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kati yangu mimi na mwalimu. Na ile shangazi akawa anamwambia binti Maya aondoke sebleni. Kweli binti akawa anaondoka. Siku ambayo inafuata binti Lili amefunga safari mpaka nyumbani kwa mwalimu. Mwalimu anagongewa mlango, anashangaa tu, mara ghafla binti anakuja kuzama ndani. Ha, ile mwalimu anashangaa tu. Binti Lili akawa anajibu, mwalimu, nimekuja kwako kusoma, kwani kuna ubaya gani? Da, huwezi kuamini mwalimu anawasa kinoma. Ile binti anajichekesha tu. Sasa binti angejichanganya kwa mwalimu wa bongo. Mbona mwalimu sasa hivi angeshapata kesi? Yaani mwalimu sasa hivi angekuwa yupo ana trend kwa kina Miladayo huko. Eti mwalimu kafanya tukio kwa mwanafunzi. Huwezi kuamini binti akanamwambia mwalimu, kwa hiyo mwalimu hautaki kunibusu eh? Embu njoo nibusu. Basi kweli mwalimu akanamsogelea binti anamkumbatia. Ile binti anataka kupewa kisi, ile akanazuga kwa mwalimu, mwalimu, mimi nimekuja tu hapa kusoma, embu nifundishe. Yaani mwanafunzi anamletea mwalimu mitego fulani hivi unaambiwa. Sasa angejichanganya kwa mwalimu wa bongo, ndio binti angejua ajui. Basi kweli ile binti akaa anasema amekuja hapa kusoma kwa mwalimu, lakini mwalimu akaa anasema yuko bisebise. Binti akaa anamwambia mwalimu, mimi nimekuja kusoma mwenyewe, manake sina mahala pengine pa kwenda kusomea. Basi mwalimu baadaye akaa anasema, au binti nikupe pesa? Binti akaa anasema hapana, mjombangu ni tajiri, ameshanipa pesa za kutosha. Mimi nimekuja hapa kusoma kwako tu kwa sababu ndio waga najisikia amani. Kwa hiyo sitaki unifundishe na wala sitaki pesa zako. Mimi nimekuja hapa kujisomea tu, manake waga nikisoma kwako hapa mwalimu najikuta nina amani kweli kweli. Masaa akaendelea kusonga mbele, binti Lili akawa anaendelea kusoma tu hapa mjengoni kwa mwalimu. Baadaye mwalimu akawa anakuja kumwandalia msosi, binti anamletea, na mwalimu pamoja na binti wakajikuta wanapiga stori, wanazidi kuwa karibu, wana vibe ile mbaya. Binti anamshukuru kwelikweli mwalimu amemtengenezea chakula kizuri. Basi baadaye mwalimu akawa anasema ngoja amrejeshe binti nyumbani. Kweli akawa anampakia kwenye gari akiwa ni majira ya usiku, anakuja kumrejesha nyumbani, na binti kachelewa kweli kurejea nyumbani kwa shangazi yake. Basi unaambiwa shangazi yake na Lili akawa mkali, ili akawa anamgombeza kwelikweli Lili maskini ya Mungu. Na mara ghafla mtoto wake na shangazi akawa anakuja kurejea huyu binti Maya. Binti Maya naye pia anakuja kuchangia binti Lili, anajikuta anatukanwa kwelikweli. Baadaye binti Lili akawa anazama zake chumbani, na ile binti Lili anaendelea kupambana, anasoma tu. Huwezi kuamini, baadaye mwalimu akawa anampigia simu binti Lili, anamuuliza anaendeleaje. Binti Lili akawa anasema anaendelea vizuri tu. Ikawa ni siku ambayo inafuata, binti Lili anaenda zake shule akiwa na ndugu yake Maya. Maya anashangaa binti Lili anachati huku ana furaha kwelikweli. Maya akawa anaona hapana, Lili lazima nijue unachati na nani kwenye hiyo simu yako, ngoja nione, ngoja nione. Huwezi kuamini binti Lili akawa hataki kabisa. Maya akawa ananyang'anya simu anaangalia. Baadaye wakiwa kwenye gari wanaenda shule, yani hao wawili hawaelewani, wanagombana kinoma kati ya Lili pamoja na Maya. Baadaye binti Lili akawa anakuja shule, lakini binti Lili akikutana na we mwalimu huku shule anakuja kujikuta anatabasamu kwelikweli, unaambiwa. Binti Maya akawa anasema hapana, lazima nijue, lazima nijue kinachoendelea kwa binamu yangu Lili pamoja na ule mwalimu. Basi unaambiwa baadaye, baada ya binti Lili kumaliza kipindi shule, binti akawa anafunga safari mpaka nyumbani kwa mwalimu, anaendelea kufundishwa tu hapa mjengoni. Baadaye binti Lili pamoja na mwalimu wakaja kujikuta wanazidi kutengeneza bonge la ukaribu, ile wanataniana taniana tu, baadaye wanageana kisi. Baadaye mwalimu anakuja kumpakia binti ile tayari kabisa kumrejesha binti Lili nyumbani, lakini mwalimu kabla hajamrejesha binti Lili nyumbani kwao, mwalimu anakuja kujikuta anamgea kisi binti Lili kwenye gari. Kumbe hapa ndani huwezi kuamini walikuwa wanamchungulia binti Lili. Lili anavyokuja kuzama hapa ndani kwa shangazi yake Maya pamoja na mama yake, huwezi kuamini wamemuona binti Lili. Shangazi yake na binti Lili akana mgombeza kwelikweli binti Lili, manake ana ushahidi. Binti Maya anasema nimemrekodi kabisa mama, ona jinsi ambavyo walikuwa wanapeana kisi. Shangazi yake na binti Lili unaambiwa alimbonda binti Lili. Binti Lili akaja kujikuta akachezea vitasa kama vyote kwa shangazi leo. Binti baada ya kupigwa akaa anasema huko chumbani, anakamata simu yake anamtumia meseji mwalimu kwamba Maya ametuona tulivyokuwa tunagiana kisi kwenye gari na amerekodi video kaenda kumuonesha shangazi yangu. Shangazi kanipiga vitasa. Huwezi kuamini mwalimu naye kwa upande wa pili akaa anawaza tu kwamba mimi nilikukanya, wewe ukasema itakuwa sawa tu. Ona sasa hivi tumeshafumwa. Yaani binti Lili anawasa kwelikweli na huku mwalimu anawasa kwelikweli. Anasema nilikuambia tuachane, wewe ukasema tuendelee na mahusiano. Ona kilichotokea sasa. Mwalimu akiwa kwenye gari akaa anapagawa kwelikweli hata ajui afanyaje. Na huku binti Lili anawasa kinyama unaambiwa. Mwalimu akaa anakuja anamwita mshikaji wake wakili wake, anakuja kumueleza kwamba wamenifuma nikiwa namgea kisi ubinti kwenye gari. Sasa we kama mwanasheria wangu unanisaidiaje? Ile mwanasheria mwenyewe akaa anamwambia mwalimu, umekuwaje unatoka na mwanafunzi? Mabinti kibao tu wengine hujawaona. Ile mwalimu kachanganyikiwa hata ajui afanyaje. Mwanasheria akaa anamwambia lakini mwalimu, uliyataka mwenyewe yote hayo, wewe unatokaje na mwanafunzi? Ile mwanasheria akawa anaondoka na mwacha mwalimu akiwa anawaza tu. Na huko ni upande wa pili kwa mwalimu mkuu hapa ofisini. Mara ghafla mwalimu mkuu akawa anakuja kutembelewa na mama yake na Maya, ndiye ambaye shangazi yake na binti Lili. Akawa anakuja kumweleza mwalimu mkuu kwamba kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Akinsey. Huyu mwalimu alifumwa akiwa na binti yake wanampeana kisi kwenye gari. Kwa hiyo huwezi kuamini mama yake na Maya amekuja kumripoti yule mwalimu kwa mkuu wa shule, lakini mkuu wa shule akawa anasema mbona huyu mwalimu amenyoka? Yaani huyu ni mmoja kati ya mwalimu mnyofu kwelikweli hapa shule. Inawezekana vipi akatengeneza mahusiano na mwanafunzi? Mbona ni jambo ambalo haliwezekani. Masaa yakasonga mbele, mwalimu Akinsey akawa anaitwa hapa kwa mkuu wa shule. Unaambiwa mwalimu wake akawa anaruka futi 100. Anasema mkuu wa shule, mkuu wa shule sikia, huyu mama ni muongo, huyu mama ni muongo wa dunia nzima. Eti anasema mimi nimetengeneza mahusiano na binti anaitwa Lili, tulikuwa tunapeana kisi kwenye gari. Huyu mama ni muongo, huyu mama ni muongo, laana ile. Alafu kwanza mkuu wa shule sikia, huyo binti mwenyewe Lili ana umri wa miaka 22 na huyu mama kadanganya, anasema Lili ana umri wa miaka 20. Yaani huyu mama ni muongo dunia nzima, huyu mama ni muongo, laana ile. Baadaye mwalimu Akinsey akawa anaondoka. Huyu mama yake na Maya akawa anaongea na mkuu wa shule kwamba nataka umtimue huyu mwalimu, nataka umtimue huyu mwalimu asiendelee kufundisha hapa shule. Lakini mkuu wa shule akawa anasema huyu ni moja kati ya mwalimu mzuri kwelikweli na anafundisha vizuri kwelikweli hapa shule, sasa nimtimue ili iwaje? Na mama yake na Maya shangazi yake na Lili akawa anaondoka hapa shule kwa mkuu, anasema usipomtimua huyu mwalimu na kuambia mkuu wa shule utaona. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, huku binti Lili amezidi kutengeneza ukaribu na huyu mwanafunzi wa kiume, wanaendelea kusoma tu. Na huku kwa binti Maya akiwa pamoja na marafiki zake wakawa wanaendelea kuzungumza kwamba binti Lili huwezi kuamini katengeneza moja kati ya mahusiano eti na ule mwalimu Akinsey. Wanafunzi wanaendelea kumsimanga kwelikweli binti Lili, na baadaye mwalimu Akinsey akawa anafunga safari, anakuja kumweleza huyu mwanasheria wake hapa nyumbani. Huyu mwanasheria wake anamweleza mwalimu Akinsey kwamba mwalimu, mimi siwezi kukusaidia kwa hiki ambacho umekifanya, mimi kama mwanasheria wako hapa siwezi kukusaidia, mimi naondoka tu. Mwalimu anamuomba kwelikweli msaada mwanasheria. Mwanasheria anasema yani kama wana ushahidi wako, wanasema wamekuona ulivyokuwa unamgea kisi binti, mimi sina cha kukusaidia mzee, yani hapo umeakanyaga. Na ile wakili rafiki yake na mwalimu basi akawa anaondoka tu, manake anasema hana cha kumsaidia. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Leo binti Lili akawa anafunga safari, na hii ni safari ya kuelekea nyumbani kwa mwalimu. Kumbe huwezi kuamini binti Lili anavyoelekea nyumbani kwa mwalimu, pana moja kati ya mwanafunzi mwingine anamfuatilia binti Lili, na huyu mwanafunzi ametumwa na Maya. Huwezi kuamini huyu mwanafunzi akawa anamfuatilia binti Lili kila anakoelekea, ili wajue binti Lili waga anaenda nyumbani kwa nani. Binti mwanafunzi Lili ili akawa anafunga safari mpaka nyumbani kwa mwalimu Akinsey. Ile kwanza anafika nyumbani kwa mwalimu, binti Lili akawa anamkumbatia tu mwalimu, unaambiwa. He, binti Lili anakuja kumweleza kamisi kweli mwalimu, yani Blake azikabi kwa binti Lili. Na mwalimu pia akawa anamweleza binti kwamba unajua mwanafunzi wangu Lili, mimi mwenyewe mwalimu wako nimekumisi kweli kweli, yani mimi mwenyewe Blake kwako azikabi, manake nakumisi kweli kweli mpaka hapa sielewi na pagawa, sijui nifanyaje. Lakini baadaye mwalimu akawa anamweleza ukweli Lili kwamba Lili, lazima umalize mtihani wako wa mwisho. Lili, sasa hivi pambana kusoma, hakikisha unamaliza mtihani wako wa mwisho, kuwa na subira. Ukishamaliza mtihani wako wa mwisho ndio utajua tuendeleaje na haya mahusiano. Basi kweli binti Lili akawa anakubali, na baadaye binti Lili akawa anamwaga mwalimu ile tayari kabisa aondoke hapa nyumbani kwa mwalimu. Huwezi kuamini, kumbe hapa nje kwenye geti mjombake na binti Lili pamoja na shangazi yake na binti Lili wanakuja hapa kwa mwalimu. Mwalimu akawa anagongewa mlango, ile mwalimu anafungua mlango, mwalimu akawa anajikuta anapokea vitasa kama vyote. Unaambiwa mwalimu alichezea viganja. Shangazi yake na binti Lili pamoja na mjombake na binti Lili walijikuta wanamchezeshea viganja mwalimu. Unaambiwa mwalimu alichezea mikono, unaambiwa mwalimu alichezea bakora za dunia nzima eti. Siku ambayo inafuata mwalimu anakuja hapa shule, huwezi kuamini mwalimu anakuja kufukuzwa kabisa kazi ya kufundisha shule. Mwalimu anakuja Kujikuta katimuliwa, hana tena kazi ya kufundisha hapa shule. Basi mwalimu akawa anafunga safari mpaka kwa mama yake. Kumbe mama yake na huyu mshikaji mwalimu ni bonge moja la tajiri na ana kampuni nyingi tu. Basi mwalimu akawa anakuja kumpa hii barua mama yake kwamba mama, ulikuwa unanilazimisha mimi nisome nije kuwa mwalimu. Ona sasa nimeshafukuzwa kazi ya ualimu, na mimi kipindi chote mama ulikuwa unanilazimisha tu mimi niwe mwalimu. Mimi nilikuwa napenda kuja kuendeleza tu kampuni za biashara. Mama, sijui kwa nini ulikuwa unanilazimisha mimi niwe mwalimu. Ona mpaka nimeshafukuzwa. Na kwa upande wa pili shule kwa binti Lili, binti Lili akawa anakuja kuambiwa hapa na mkuu wa shule kwamba tayari mwalimu ameshafukuzwa shule na binti Lili sasa hivi anapaswa kuzingatia tu masomo yake hapa shule. Unaambiwa binti Lili akawa analia kwelikweli, na mwalimu ndio yule ameshakamata mikoba yake ile tayari kabisa anaondoka hapa shule. Binti Lili unaambiwa akawa anamkimbilia mwalimu ile anamkumbatia tu. Maskini ya Mungu, manake binti Lili anaumia kwelikweli mwalimu kufukuzwa shule. Binti Lili anamkumbatia mwalimu huku akiwa analia tu, unaambiwa, na wanafunzi wenzake wanamrekodi tu binti Lili anavyomkumbatia mwalimu, wanaagana. Mwalimu ndio hivyo anafukuzwa kabisa kufundisha hapa shule. Lakini mwalimu akanamweleza binti Lili, binti Lili, pambana kusoma, hakikisha unamaliza mtihani wako wa mwisho. Ukishamaliza mtihani wako kila kitu kitakuwa sawa kati yangu mimi na wewe. Na ile mwalimu akawa anaondoka. Mwalimu anakuja kurejea nyumbani. Anapofika nyumbani, mama yake na mwalimu anasema, mwanangu, nimekuja kuishi na wewe hapa mjengoni nione nini ambacho kinaendelea. Huyo mwanafunzi ambaye kasababisha umefukuzwa kazi ya ualimu ni nani? Nitamjua tu. Na huko upande wa pili kwa binti Lili, huwezi kuamini akaa anafukuzwa na mjombake pamoja na shangazi yake. Anafukuzwa kabisa hapa nyumbani aondoke. Shangazi pamoja na mjomba wanamtimua binti Lili, maskini ya Mungu. Binti Lili akaa anafunga safari mpaka nyumbani kwa mwalimu, na ile mama yake na mwalimu akaa anamtimua kabisa binti Lili hapa mjengoni kwamba we binti umesababisha mtoto wangu kafukuzwa kazi ya ualimu, embu toka. Maskini ya Mungu, binti Lili kafukuzwa kakaa hapa nje kwenye geti na mbu zinamgonga kinoma binti Lili. Baadaye mwalimu akaa anakuja kwa binti Lili anamposa kwamba binti Lili usilie, kila kitu kitakuwa sawa. Na ile mwalimu akaa anakuja kumrejesha tena hapa mjengoni, na ile mwalimu anagombana kinoma na mamake, anamwambia mamangu, ole wako mtimue binti Lili, binti Lili atakaa hapa ndani na atamaliza masomo yake akiwa anaendelea kukaa hapa ndani. Yani mama yangu, ole wako umtimue huyu binti Lili nakwambia. Kweli basi binti Lili akaa analetwa hapa nyumbani kwa mwalimu, na ile binti Lili anaendelea kuishi na mwalimu hapa mjengoni. Yani ile binti anapambana, anasoma na binti anapiga kwelikweli kazi za ndani hapa mjengoni. Leo binti akiwa ametoka zake shule akaa anashangaa huyu mama anakuja anamkosakosa na gari. Ha, binti anashangaa tu. Yani huyu mama anamchukia kiasi mpaka anataka kumgonga na gari. Da, ile binti Lili akawa anashangaa tu, maskini ya Mungu. Lakini binti Lili ni binti mpole tu, akaa anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mwalimu, anaendelea kuishi na huyu mwalimu, na mwalimu anaendelea kumfundisha huyu binti, na binti anapambana kufanya kila kitu hapa ndani, maskini ya Mungu. Baadaye mama yake na mwalimu akajikuta anaanza kumuelewa binti Lili, manake binti Lili hata ana mambo mengi. Binti Lili anamhudumia vizuri kweli mwalimu hapa mjengoni, na mwalimu sasa hivi yeye hafanyi kazi tena ya ualimu. Mwalimu sasa hivi anafanya kazi kwenye kampuni za mama yake. Basi Akinse akitoka zake kwenye kazi zake anarejea hapa nyumbani na binti anamtendea vizuri kwelikweli mwalimu. Yani binti Lili amenyoka kwelikweli hapa mjengoni kwa mwalimu Akinsei. Na siku zikaendelea kusonga mbele, binti anaendelea kuja shule kama kawaida, binti anaendelea kupambana, binti Lili anasoma kwelikweli unaambiwa. Baadaye binti Lili anakuja kurejea hapa mjengoni. Binti Lili anajikuta anafanya usafi vizuri hapa ndani, anakiweka kila kitu vizuri hapa ndani kwa mwalimu, mpaka baadaye mama yake na mwalimu akaa anakuja kujikuta anamkubali kinoma binti Lili, manake binti Lili anamhudumia vizuri kwelikweli mama yake na Akinsei. Mama yake na Akinsei akaja kugundua kumbe binti Lili ni binti mmoja kanyoka tu, binti mmoja hana vipengele kabisa, anapiga kazi yake vizuri kwelikweli hapa ndani. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mama yake na mwalimu akaa anamwaga binti anaondoka. Basi mama yake na mwalimu akaa anamwaga binti Lili, na binti anakuja kumpakilia begi kwenye gari mama yake na mwalimu. Basi mama yake na mwalimu akaa anamwaga binti, anamwambia binti, wewe ni binti mmoja mzuri tu, nilikuwa najua labda ni binti mbaya, lakini kumbe ni binti mzuri tu. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kuwa jirani na mwanangu, endelea kuwa karibu na mwanangu, kuwa makini pia, naendelea kuishi vizuri na mwanangu. Haya, kwa heri, mimi naondoka zangu. Binti Lili akaa anajikuta anafurahia tu, manake binti Lili sasa hivi anaelewana vizuri kwelikweli na mama yake na Akinsei. Binti Lili baadaye akaa anazama mjengoni kati yake binti pamoja na mwalimu, wanafurahia kinoma. Leo binti Lili akaa anakuja kumuonesha mtihani wake wa mwisho Akinsei. Akinsei anakuja kutizama, huwezi kuamini binti Lili kafanya vizuri kwelikweli. Binti Lili ameshamaliza mtihani wake wa mwisho na binti Lili katisha vibaya, yani binti Lili kafaulu vizuri mpaka utamtaka unaambiwa. Basi ile mwalimu akaa anampongeza tu binti, da, yani binti umefanya vizuri kwelikweli, binti we noma. Binti pamoja na mwalimu Akinsei sasa hivi wakaja kujikuta hapa mjengoni wanapendana, wanaendelea kuishi pamoja, wana vibe kama nini eti. Huwezi kuamini sasa hivi binti Lili ile amechaguliwa kwenda zake kusoma chuo. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo binti Lili ndio anaelekea zake chuo, na ile mwalimu akaa anamwaga binti, na ile anampakia kwenye gari, binti ndio anaenda zake kusoma chuo. Mwalimu anamwaga binti awe makini kweli kweli.
Chuo. Na binti Lili akawa anasema hamna shida. Kweli miaka ikaendelea kusonga mbele, binti Lili kaenda chuo kusoma kashahitimu. Baadaye binti Lili baada ya kuhitimu masomo yake chuo, basi anakuja kurejea kwa huyu mshikaji Akinsei mwalimu. Hawa wawili sasa hivi wanakuja kujikuta wanapendana kweli kweli. Akinsei sasa hivi anaendelea kufanya kazi kwenye kampuni za mama yake, na kampuni za mama yake na Akinsei zinaendelea vizuri kweli kweli. Na binti ameshahitimu chuo, sasa hivi atakuwa mpenzi wake halali kabisa na mshikaji Akinsei. Na mama yake na Akinsei akawa anajikuta anafurahia kweli kweli. Mtoto wake Akinsei tayari ameshampata mchumba na ndio huyu binti Lili kanyoka kweli kweli. Basi mama yake na Akinsei pamoja na mshikaji Akinsei mwenyewe pamoja na binti Lili wakawa wanajikuta wanafurahia kweli kweli hapa ndani. Yaani hapa ndani huwezi kuamini, wakawa wanajikuta wanafurahia tu sasa hivi. Na binti Lili pamoja na Akinsei hawa wawili wameshakuwa ni wachumba. Binti Lili anamshukuru tu mwalimu kwamba mwalimu, asante kwa kunipambania mpaka nimeshamaliza masomo yangu, sasa hivi nimeshahitimu chuo na sasa hivi mimi ndio nitakuwa mpenzi wako. Huwezi kuamini mshikaji Akinsei mwenyewe akawa anafurahia kweli kweli kwamba kipindi chote nilikuwa nakusubiria Lili ili ukishahitimu chuo uje tufunge ndoa. Basi hao wawili wakawa wanajikuta wanafurahia tu, ile wanaendelea kupongezana hapa sebreni, wanakumbatiana tu kwa vibe kama kote unaambiwa. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega, bora